Yamenishibisha, nimetosheka
Umenielewa sasa ndugu yangu hapo Mwambenja?
hapo, nimeridhika.
Sasa kwa kumalizia tu, ni kiongozi mzuri Vladimir Putin, anapambana, lakini hatua aliyofika, na mimi nimesema hivi nani ndugu yangu Mwambenja, amefika hatua ya mwisho pale juu kabisa pale katika uongozi.
Ndio,
Amefika hatua ya mwisho katika uongozi. Na sasa hivi anachaguliwa kuendelea tena mpaka 2030 na kuendelea hapo. Vladimir Putin hataki kufika 2000 na hataki kuendelea baada ya 2030.
na umri umeenda.
Hataki kuendelea. Anatakiwa yani yeye kama yeye Vladimir Putin, mwisho wa uongozi wake. Mwisho wa uongozi wake anatakiwa miaka 77.
Ndio, ndio,
Miaka 77 ni zile ni namba kamili. 77 namba kamili, namba za ukamilifu zile. Akiingia 78 namba za uumbaji, unakuwa umeanza moja. Unapoanza moja changamoto zinakuwa ni nyingi, utaweza. Na umri uko umeenda. Kwa miaka ya Putin madarakani ni miaka 7 tu. Inatosha. Akiendelea na hii miaka 7 ni miaka migumu kwake. Miaka ambayo Putin, yani sasa hivi tunaona anaingia kwenye uongozi Vladimir Putin. Ameingia kwenye ngwe ambayo ya mwisho ni ngwe ngumu kwake katika uongozi, ambaye kuna hatari sana yeye mwenyewe kufa.
ndio.
Yeye mwenyewe kufa any time, kuuawa yeye mwenyewe, kuwekewa sumu yeye mwenyewe. Sawa, kuondolewa madarakani na wenzake wao wenyewe, aidha kwa bunge. Sasa hivi huwezi kuona Mwambenja. Sasa hivi huwezi kuona sema Mpoki anaongea vitu gani?
Tunaifahamu kulingana na historia.
Ehe.
No, Lumumba anatuambia no matter how good dancer you are, you must leave the stage.
You have to leave the stage. Tena anasema you must leave the stage.
Yes.
You must leave the stage. Sasa Vladimir Putin amefanya vya kutosha katika uongozi, amefanya vya kutosha. Miaka iliyobaki ni miaka yake 5 kwenda mwaka wa 7 atakuwa amalize. Akishamaliza hiyo operation ya Ukraine, apange mambo vizuri, atuachie tu urithi wa uongozi bora, sheria ambazo zimenyooka, ili Urusi isije ikaingia kwenye uongozi wa hovyo tena kama ilivyokuwa mwanzo. Vladimir Putin anaivusha Urusi, atakapoiachia watakao kufuata waendeleze pale alipoishia yeye. Umeona? Yaani aache misingi mizuri, lakini amefika kwenye hatua ya mwisho sasa hivi. Unapoua sana, narudi sasa mambo ya kiimani sasa.
Ndio.
Unapoua sana, una hatari ya wewe kuuawa,
Ndio.
kwa sababu wananchi wanakushtaki.
Ndio.
Wananchi wanaweza wakosa sehemu ya kukushtaki. Kumbuka kina Navalny hawa, wakina Prigozhin hawa, wakina Anatali hawa, wote hao na waona walikuwa na watu wenye wafuasi wengi na Urusi. Wana ndugu jamaa na marafiki wengi. Watu wanaweza wasizungumze, lakini wakawa wanakuangalia, si una nguvu na kuangalia tu.
Wanatumia mwenye nguvu mpishe.
Na Warusi wengi wanakimbilia Korea Kusini sasa hivi. Wengi sana.
Okay.
Kimbia Korea Kusini ambako wanahisi ni safe haven. Sawa?
Ndio.
Na wengine wamekimbia Ulaya. Umeona?
Ndio.
Ile Urusi inaendeshwa kikomando. Ile Urusi inaendeshwa hivi ni kwa sheria, hivi ni sheria tu. Atakaye kuja kutekeleza sheria za Vladimir Putin sio Putin yeye, ni viongozi wanaofuata. Ndio maana akasema hivi, lazima Vladimir Putin aandae viongozi. Viongozi waandalie ambao watafuata ile misingi ambao Vladimir Putin ameiacha. Vinginevyo wasipoandaa kiongozi. Wasipoandaa kiongozi wa Urusi, vinginevyo atakayefuata hapo atavunja kila kitu, ataanza moja. Itakuwa Urusi ni ile ile, inaenda inarudi, inaenda inarudi. Kwa Putin anawafungulia njia. Ila kuua viongozi kuna kuwa na kipimo.
Sawa kabisa.
Sababu Mungu mwenyewe itafika sema sasa wewe sasa wewe imezidi. Kwa kumalizia,
Kiongozi wangu anapata wakati mgumu sana.
ana changamoto nyingi. Dunia sasa haitaki ukweli. Dunia sasa haitaki ukweli. Putin anasimamia ukweli sana.
Ndio, ndio.
Na pia vile vile kwa kumalizia sasa narudi kwenye upande wa mwingine sasa. Kwamba Mwambenja, ukiua sana Mwenyezi Mungu hapendi. Tena bila sababu, tena watu wako wa ndani. Viongozi wengi ambao waliua sana wa viongozi wa ndani.
Viongozi wengi ambao waliua sana wapinzani wao wa ndani waliuawa.
Sawa.
Waliuawa. Na waliuawa vifo vyenye utata vile vile.
Sawa.
Vyenye utata vile vile. Na mfumo wa Vladimir Putin unayobana, mfumo wa kidemokrasia ndio unayembana.
Basi basi.
Hamna kibaraka pale, that is democracy. Demokrasia ni ku exchange. Na dunia sasa, nasema dunia sasa ni kijiji. Kama ni kijiji wanataka kuona tofauti, ladha tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Wamarekani wana ya kwao pia.
Ndio.
Mfumo wa dunia sasa ni kwamba we have to share. Vladimir Putin angekuwa anapata uungwaji mkono wa moja kwa moja na viongozi wenzake, ndio angetakiwa waondoe huu mfumo wote wote, uje mfumo mwingine mpya. Lakini sasa dunia sasa China yuko kivyake, India yupo kivyake, hapati ule uungwaji mkono, yuko mwenyewe kama Putin, ndio maana anapata shida.
Ndio.
Umeona? Hawa wapinzani ndio tunasema wapinzani hawa, kati yao ni vibaraka, kati yao sio vibaraka. Na nchi haiendeshwi kwa utashi wa mtu mmoja,
Sawa, ni taasisi.
ni taasisi. Hata mtu mmoja ambaye leo ndo mpinzani anaweza akaingia hapo ndani ya ikulu ya Urusi hapo, sawa? Akaambiwa na wazee, bwana sikiliza wewe kijana, umepewa nchi, kuna 1, 2, 3. Nchi inataka hili na hili na hili na hili.
Sawa sawa.
Ama mengine yote hizo kelele zote zilikuwa za huko nje, zilikuwa za kwako wewe mwenyewe huko nje. Umekuja hapa ni hili na hili na hili na hili ndio nchi inataka. Vladimir Putin alivyoingia madarakani aliambiwa hivi, umekuja hapa, nchi ipo katika shida, imeanguka, uchumi umeyumba, nataka 1, 2, 3. Urusi akatekeleza.
Yes, na huo ndio uongozi na hiyo ndio nchi.
Unayoyaona ya sasa hivi haya, ya sasa hivi haya ambayo yanaibuka haya magumu ya kuvamia, kufanyeje, hayo ni maoni ya Urusi mwenyewe na wale wazee wa zamani. Urusi washauri wake wakubwa ni wale wazee wa zamani, miaka 70, miaka 80, 75, ndo wanaomshauri. Wanaomshauri Urusi ni wale wazee ambao walikuwepo, wenye sawa umri na yeye,
Wanaojua halisia.
unaojua uhalisia ndo wako naye. Na mara nyingi nakwambia Vladimir Putin amefika katika stage ya mwisho ya uongozi ya mwisho, anakamilisha malengo. Mara nyingi viongozi wanafika stage ya mwisho, kuna mawili. Kama alianza kwa kasi,
Amalize kwa kasi.
anamaliza kwa ustaarabu vizuri ili apendwe, ili aache historia nzuri.
Chelewa.
Kama alianza mdogo mdogo, mwishoni mtaumia. Lazima muumie mwishoni. Ngwe ambao Putin amefika ni ngwe. Ndio maana unavyoona, angalia nani Magufuli. Si alianza kasi.
Ndio.
Tungefurahi mwishoni.
Sawa kabisa.
Tungefurahi mwisho, tungeenjoy sana. Vladimir Putin anamalizia ngwe yake ya mwisho sasa hivi.
Sawa sawa.
Ya mwisho, yuko kwenye stage ya mwisho, hawezi kuwa mpole, hawezi kuwa mstaarabu, anakimbizana na muda. Muda ndio umeisha. Kinachomtesa ni hiyo mifumo ya kidemokrasia ambayo mara nyingi huandaa vibaraka, huandaa wapigaji, huandaa wauni. Ila namna ya kulinda wapinzani kuna namna nyingi, ila kuwaua, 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 kuwaua. Historia ya Vladimir Putin itaandikwa tofauti, itakuwa imegawanyika sehemu mbili. Alikuwa ni kiongozi mzuri sana, alikuwa ni kiongozi mbaya sana.
Sawa sawa.
So huwezi kupendwa na watu wote. Unapendaje kwa watu wote kivipi?
Huyo tunayesema Yesu mwenyewe hakupendwa na wote
Unaona? Kwa hiyo Vladimir Putin the best president, the best president kwa Warusi, the best
kwa nyakati hizi,
kwa nyakati hizi. Vladimir Putin the best kabisa, the best. Ila namna ya kulinda wapinzani sasa ndo labda wangemshauri vinginevyo, kwamba hapa mzee inatosha, ulipofika hapa Mwenyezi Mungu atakuhukumu, hapa hii inatosha. Hawa pia ni wapinzani, wasikilize tu. Unabana na waachia, unabana na waachia, unabana.
na tumeruhusu wenyewe wawepo,
Unabana, sasa si demokrasia.
kama tuliruhusu wenyewe wawepo, hatuwatendei tena haki.
Unabana na waachia, unabana hata kama ni vibaraka, unabana na waachia, bana waachie. Funga weka ndani mtoe. Funga kama kipindi cha uchaguzi unakushapita unawaachia. La la la, unawaachia pia unawaachia. Kama kidogo unawaachia. Unadina katika staili hiyo, filisi.
Nao umri unaenda nao wanachoka.
Filisi, weka ndani hivi na hivi. Yote sababu kuna njia nyingi za kumuua panya. Aidha utumie lungu kubwa kuzidi mwili wa panya, Au tumie tu sumu, ukae pale umwache afe mwenyewe na sumu.
Sawa sawa.
Au uzibe yale mashimo mle ndani wanakoishi panya, ziba mashimo, ziba mashimo. Wafie huko wenyewe. Kuna njia nyingi sana za kumua panya. Kwa hiyo Vladimir Putin afika ranking ya mwisho, ndio maana unaona yuko hivyo very harsh. Lakini kuna Mwenyezi Mungu. Kuna Mwenyezi
Sawa. Mungu.
Mungu ndio yuko, Mungu anaangalia. Mfumo anaotumia Putin ni kwamba kiongozi hatakiwi kupendwa, anatakiwa kuogopwa. Ndio Vladimir Putin.
Ambao unafaa sana kwa nchi zetu za Afrika.
Afrika, yani Putin angekuwa Afrika, yani tungefika mbali.
Sana sana.
Maana unajua kule wenzetu wana wapinzani ambao angalau angalau wapinzani wa Afrika hawaeleweki wala ruhusu. Wewe unakuwa mpinzani ambaye ni naye ni mpigaji.
Wanakosana mpaka wenyewe.
Wana paka wenyewe. Wapinzani wa Afrika ni wahovi, wapigaji hawafai. Wapinzani wa kulima wa kule Ulaya wapi? Hao sina shida nao. Kwa hiyo Vladimir Putin ameficha Urusi ilipo. Anachokifanya ni anataka kuacha legacy ambayo itakuwa ni ngumu kuvunjwa kwa miaka mingine 20 au 30.
Ule uchungu waliopata mwanzo.
Ndugu yangu Mwambenja,
Nashukuru sana ndugu yangu.
bali nimekupotezea muda wako bure, mimi umenifanya nimekuwa conscious.
Nimefurahi sana. Yaani kama hapo kuna kitu ambacho nilikuwa sikuelewi, sasa nimekuelewa.
Sasa watu wengi ni mpaka akizungumza kwa kifupi wanakuwa wanielewagi.
Sasa nimekuelewa. Ni pale nimekuelewa. Penye mfumo panamtesa ndugu yangu Vladimir Putin.
Mfumo uliopo wa kijinga, demokrasia angeifuta. Alivyoingia ile 99, cha kwanza angeanza nacho
Sawa sawa.
ni kuongea na jamaa wafute demokrasia.
Yes.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Yasingekuwepo.
Sasa kizazi kimekuja inakuta kizazi kimekuja wamekuta wanaruhusiwa kuhoji, wanaruhusiwa kukosoa, wanaruhusiwa kuandamana, wanaruhusiwa kuongea. Kwa nini wasifanye hivyo? Wanahoji na kukosoa.
Ndio tulivyowalea.
Ndio tulivyowalea. Sasa leo anahoji na kukosoa. Huyu sasa kamateni. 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 Hukuwalea hivyo. Hukuwalea hivyo. Kama Korea Kaskazini hamna wapinzani. Kwa sababu gani? Kizazi kile cha babu yake Kim Jong Un ndo aliandaa misingi, babu yake.
Ndio.
Baba kaja akaikuta. Mjukuu amekuja.
Haijawahi kuvutwa.
Mjukuu ameikuta. Kwa wale wa Korea wao mambo ya kukosoa wao wanaomba tu washibe. Yaani wale washibe.
Tushibe tule basi.
Basi, kwa sababu unakuta mfumo wa China, nenda China. China sheria zimeshatungwa miaka karibia 50 sasa, 60 sasa.
Haimpi shida kiongozi aliyepo, haimpi shida.
Kwa hiyo wewe ukikosoa sheria ile pale, umekosoa nini? Sheria inasemaje hapa? Samahani, twende. Samahani nini?
Umeenda nje.
Unaifahamu sheria wewe, ufahamu sheria unaifahamu uijui? Tunaijua. Umesoma shule hujasoma? Nimesoma. Uko nimefanya hivi. Twende. Alafu hatangazi kimya kimya na familia yako inakaa kimya sababu hamna kuhoji. Sasa hivi wake wakina Navalny, wake wakina Kara-Murza wale, wake wakina Sipo na Prigozhin, wake wanalalamika sababu gani? Wamekuta mfumo uko hivyo, lazima walalamike.
Sheria iliwaruhusu na waliona wako right na wako right.
Wanalalamika, lazima waende Marekani, bwana tusaidie, tusaidieni jamani, kwa sababu mfumo wamekuta uko hivyo. China, umefanya kosa, unakamatwa, familia yako haiongei chochote.
Sheria inasemaje?
Kwa sababu wanasema sheria, amefanyaje mtoto wetu? Amefanya, basi.
Sheria inasemaje ya nyuma?
Basi anyongwe basi. Na wahangaiki. Familia ihangaiki, yaani wahangaiki.
Kwa sababu waliweka wenyewe taratibu.
Dadangu mmoja alienda China. Kwa kumalizia, alikuta watu wakuta kuna amani, yani amani tupu, hamna hata polisi barabarani. Nikamwambia sio hivyo. Sio hivyo. Hawa watu wamesoma mashuleni.
Sawa.
Wanaijua nchi yao. Mwambenja, nikushukuru ndugu yangu.